Kushoto kwangu atajitambulisha na kulia kwangu atajitambulisha. Mambo vipi?
Safi.
Kwa majina?
Naitwa Abu Saidi Tambiligoga, ni shabiki lialia wa Simba.
Shabiki wa Lia Lia wa Simba.
Ya Simba kindakindaki.
Mchezo wa kesho kwako unakupata sura gani?
Mchezo kesho nitaona mzuri, ila kuna baadhi ya mashabiki na wadau wengi wa michezo wanaipa nafasi Yanga, ila mimi naamini Simba kesho inaweza kuondoka na ushindi.
Kwa nini Simba anaondoka na ushindi?
Sababu ile ni dabi, na dabi siku zote haitabiriki. Unaweza kuwa na timu bora lakini mwisho wa siku ukapotea, na unaweza unakuwa timu dhaifu mwisho wa siku ukashinda. Hata miaka nyuma tuliona kipindi kwa Simba walikuwa kina Francis Kahata, kina Meneloko, lakini mwisho wa siku ile dabi mpaka Kakwanya kama man of the match, hata goli moja hawajapata. Kwa hiyo kesho na imani Simba inaweza kuondoka na ushindi.
Lakini dabi iliyopita ilikuwa na John Bareke, ilikuwa na Moses Phiri, ulikandwa goli 5. Dabi hii una Fredi, una Jobe, una uhakika kutoboa kweli?
Uhakika upo. Jobe anaweza akatokea hata sababu pale akaanza ni Kibu Denisi, winga anacheza Chama, winga anacheza Saido Ntibazonkiza, shughuli inaisha.
Na ukimfunga mtani wako, je, mbio za ubingwa zipo?
Mbio za ubingwa zipo. Sababu yeye bado ana game na Mashujaa kwenda Kigoma kule, mbio za ubingwa zipo.
Au Mashujaa ambao walikutoa wewe katika CRDB Federation
Kwenye matuta. Kwa Mbinde lakini.
Hayani wamekutoa.
Kwa Mbinde. Nimekufa kiume.
Umekufa kiume.
Nimekufa kiume.
Unawaambiaje mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi nachopenda kuambia tu wajae tu uwanjani, twende tukasupport timu yetu, matokeo yapo.
Bwana Abu Tambeligoga amesema kesho mashabiki wa Simba mjitokeze kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa. Wana uhakika kuondoka na matokeo. Kulia kwangu bado hajajitambulisha. Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kwa majina?
Naitwa Adamu Osman.
Adamu Osman.
Shabiki wa Simba leo.
Lia lia. Vipi kesho mnyama anashinda?
Mechi inakuwa ngumu kwa pande zote mbili. Mechi itakuwa ngumu kwa sababu game kama game, dabi na mambo yake. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu. Kwa kuzungumzia mpira, mechi itakuwa ngumu sana.
Ina maana kesho umuone Simba kuvuka ama Yanga kushinda?
Lolote inaweza kutokea. Lolote inaweza kutokea. Ni mpira. Kwenye mpira yote inaweza kutokea, ila mechi ni ngumu kwa pande zote mbili.
Sasa wewe ukiwa kama shabiki wa Simba unaionaje mchezo wa kesho? Huku mwenzako ana Pacome, ana Max Nzengeli, ana Yao Kouassi. Wewe huku una Jobe, una Fredi pamoja una Inonga Baka.
Ukiangalia kwa vikosi vyote viwili, wenzetu wana vikosi bora. Kusema ukweli, wenzetu wako vizuri kwenye vikosi, wako vizuri. Ila ukija kwenye dakika 90 mpira kama mpira uwanjani, lolote linaweza kutokea. Unaweza kuwa kikosi bora na vile vile kafunga mchezo. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Bana, ina swali moja kwa shabiki wa Simba Tambeligoga hapa. Akinijibu tunaweza tukafunga kipindi, asiponijibu basi atalipa faini. Bwana Tambeligoga, jana takwimu zimepita kwamba Simba ndo klabu yenye thamani East Africa, klabu bora katika zile 12 zilizotajwa.
Yeah.
Nini thamani ya Simba?
Thamani ya Simba kwanza kwenye uwekezaji, pili support ya Mohamed Dewji, na tatu na ukubwa wa Simba. Simba kwa miaka karibuni hapa Simba amefanya makubwa sana. Wao ukiangalia hata game ya Sevilla ile kombe la Sport Pesa, game ya Sevilla, ukiangalia robo finali karibia kama 5-4, hizo ndio thamani zenyewe hizo. Sababu unacheza kama mtu na Sevilla, unajua dunia nzima inakuwa inakuangalia. Mpaka La Liga wakamposti mpaka John Bocco alipokuwa man of the match, ndio thamani zenyewe hizo. Pia na uwekezaji. Simba kwa miaka karibuni imewekeza vizuri sana
Na maana thamani ya Simba kuwa juu ni kufika robo finali, kucheza na Sevilla, pia kuwa sio mgeni katika Champions League.
na uwekezaji klabu bingwa, yeah. Na hata ukiangalia hapa kombe la ufunguzi wa nini African Football imekuja kuzinduliwa wapi?
AFL.
Kwa Mkapa, kwa sababu ya Simba. Ndio thamani yenyewe.
Kwa hiyo shehe kuzinduliwa kwa Mkapa ni kwa ajili ya Simba.
Thamani yenyewe. Mtu kama Yanga hawezi kupewa thamani kama ile.
Yanga amecheza finali nani shirikisho. Yanga amecheza finali.
Kwa bahati mbaya hata Sasa kashacheza miaka hiyo, lakini ndio thamani yenyewe, thamani ya Simba. Hata Kaponyo anajua ukubwa wa Simba.
Unamzungumziaje mtani kuelekea dabi?
Hata kesho ajiandae sana. Asiingie na matokeo yake mfukoni. Tena ajiandae kisaikolojia. Ila kesho mimi nahakikisha Simba anashinda.
Bwana, shukrani.
Na asante sana.
Bwana, shukrani sana.